Muda tu unapomuona Simona Atzori akitembea, utadhania kuwa hana uwezo wa kujisaidia, kwani amekosa kiungo muhimu mwilini mwake ambao ni mikono. Utafikiri kuwa anahitaji mtu wa kumsaidia ili kutimiza majukumu yake ya lazima ya kila siku, lakini sivyo. Ulemavu wake wa kutokuwa na mikono yote miwili haumzuii kujifanyia shughuli zote zinazohitajika kufanywa kwa mikono. Kweli Mungu si Athumani, kwani miguu alompa Simona ndiyo inamsaidia kufanya kazi ambazo angefanya kwa mikono yake. Ni jambo la kushangaza kumuona dada huyu anavyotumia miguu yake kwa ujasiri. Ameshangaza wengi jinsi anavyofungua kurasa za gazeti hili na kulisoma kama afanyavyo mtu aliye na mikono ya kupekuapekua gazeti. Haya ni baadhi tu ya malimwengu tunamoishi. Naye Simona anaamini yeye si mlemavu wa kawaida, bali anafurahi kuishi maisha ya aina hii. Akiwa ameketi kitini, Simona anaonekana akiwa amebarizi na kujiburudisha kwa hisani ya miguu yake, huku akiendelea kufurahia ladha ya chai asili humu nchini, wenzake wakibaki tu kustaajabu uwezo wa Maulana. Na ana yapi ya kuwahimiza walemavu wasio na baadhi ya viungo mwilini?
We all have wonderful gifts, and it doesn't matter how you were born.
Mbali na hayo, Simona ana kipawa cha uimbaji na ni msemaji maarufu. Yumo nchini katika ziara ya kutembelea mashirika yaliyo na walemavu wilayani Nyandarua. Mohamed Mahmoud, Citizen Nipashe.